Tuko live.
Yeah, tuko live.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Yaani ilipo Simba na wewe upo.
Ah, sijai kufeli. Simba ya kwetu lazima tuipambanie.
Na ukikosekana tuwashangaa Baby Mary leo yuko wapi?
Yaani nitakuwa nina kachangamoto, sio hivi hivi tu kikawaida.
Hujarogwa.
Ah, sijaroga hata kidogo.
Una baya. Hamasa zimeendaje leo hii? Unaona uwanja ukienda kujaa siku ya Jumapili?
Ah, nafikiri hamasa iko vizuri, wana Simba, wanachama na mashabiki wameweza kujitokeza. Hii yote ni kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 15 siku ya Jumapili. Mwanzo mzuri, leo ilikuwa press, alafu uzinduzi rasmi ni kesho nafikiri. Ehe. Kwa hiyo kwa mwitikio wa leo umetupa picha kwamba nafikiri leo wenyewe watu wamekata tiketi na ni wengi sana wamekata tiketi. Hii inatupa morali kubwa kuona kwamba mambo anayoyapanga msemaji wetu tukimsapoti nyuma yanaenda kufanikiwa. Kwa hiyo imetupa nguvu na morali zaidi kuona kwamba uwepesi wa kuelekea katika mechi ya tarehe 15. Yeah.
Tunasema yaliyopita si ndwele, lakini tukumbushe namna ambavyo uliyapokea matokeo yale mara baada ya Mohamed Hussein kufunga. Ulitarajia pengine wangesawazisha na hata kuongeza?
Ah, kwa kweli kwa ile mechi ya juzi mpira ulipoanza niliona kama ni mchezo wa 50-50 kwa sababu uwanja, mazingira, hali ya hewa kiujumla hayakuwa rafiki. Lakini wachezaji wetu waliweza kupambana. Kipindi cha kwanza tumetoka na goli moja. Lile goli halikuweza kudumu kwa muda mrefu. Hilo ndo lilotutoa mchezoni na likatukatisha tamaa. Lakini walivyofungwa, nafikiri mistake ni ya goli la kwanza lilivyotokea. Kama walipoteza confidence fulani. Unapofungwa goli zote afu uko ugenini, lazima kwanza upagawe na afu ulishatangulia kupata matokeo. Wachezaji wetu wakapata, nafikiri ni mshtuko fulani. Mwisho wa siku akatuongeza goli la pili na magoli yenyewe ni ya bahati mbaya. Ukiangalia mistake za wachezaji wetu pale nyuma, beki zilikuwa hazina utulivu mwanzo wa kipindi cha pili. Lakini baadaye walimaliza mchezo, tulitoka goli 2-1. Hii ilitupa akili fulani, tunarudi nyumbani, lazima tukajipange vizuri. Ile kauli mbiu yetu ya pointi 9 nyumbani lazima irejee pale pale. Tushapoteza pointi 3 away, tumeshinda pointi 3 nyumbani. Tunarudi nyumbani, lazima tukawe imara zaidi. Kwa hiyo sina shaka katika dimba la Benjamin Mkapa kutoka ni kwa bahati mbaya. Huwezi kutoka kirahisi. Na ukizingatia tumetoka kujeruhiwa juzi, alafu mchezo ambao tulishaushika dakika 45, hii nayo imetupa hasira zaidi na zaidi kuona kwamba ni jinsi gani mwalimu akafanye na ni jinsi gani wachezaji wakapambane ili timu iweze kurejea katika morali na kuweza kupata ushindi. Tunapomaliza katika mzunguko huu wa kwanza, tukasimame katika nafasi nzuri. Sasa hivi sisi tuko nafasi ya pili japo wametuweka ya tatu. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kusimama katika nafasi aidha ya kwanza au ya pili. Turudi pale pale ili tutakapokuja kurejea awamu ya pili tunakuja kukamilisha tu kufuzu katika hatua ya robo finali.
Yaani hapo si faction mnawashia taa ya rangi gani?
Ah, wale inabidi tuwawashie taa nyekundu. Kwa sababu tukija na taa ya rangi tofauti wanaanza kuona kama tunawajaribu. Wale hawahitaji hata double hazard. Wale unaenda unagonga moja kwa moja. Kwa sababu ni mechi ngumu, mechi muhimu mbele yetu. Kila mpinzani anayekuja tunamheshimu. Lakini advantage kubwa tuko nyumbani. Kwa hiyo kuwepo kwetu nyumbani nafikiri kunatupa nguvu kwa sababu tuko mashabiki wote 60,000 Benjamin Mkapa inatakiwa ikamwagike. Na uzuri sio siku ya kazi, ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Simba wakate tu tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa. Tuna imani kubwa. Tuliona katika mchezo wa juzi wachezaji wote walijitoa, performance kubwa ya hali ya juu, mistake zilikuwa chache tu ambazo zinazungumzwa, lakini hata maingizo yanayoingia na yaliyoko nje bado ni bora zaidi. Mwalimu tu aliingia na mfumo fulani wa kudefense kwa sababu kwa away lazima ujihami, lazima ujihami kwanza, huwezi kufunguka indirect. Kwa hiyo tunarudi Benjamin Mkapa, lazima mwalimu akafumue kikosi, kikosi kikashambulia kwenda mbele, hakizuii kubaki nyuma, bali tunashambulia kwenda mbele tuweze kupata magoli. Yeah.
Kwa namna ambavyo watu wanamzungumzia Jean Charles Ahoua wakisema kwamba alifanya vibaya, wengine wakienda mbali kwamba hatoshi ndani ya klabu ya Simba. Wewe unamzungumziaje Jean Charles Ahoua mara baada ya mchezo huu dhidi ya Constantine?
Ah, Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, japo kuna umakini fulani anaukosa Jean Charles Ahoua. Yule ni namba 10. Unapokuwa mchezaji namba 10 ni kama muhimili wa timu, lazima watu wafike kwako ndo wakafunge magoli. Ehe. Kwa sasa unapokuwa unapoteza ile mipira kwa mistake kadhaa au unakuwa Jean Charles Ahoua kuna namna anapoa. Anaanza vizuri na kuna namna pia anapoteza pasi nyingi. Nafikiri mwalimu naye analiona hili, lakini kwa nini anamwacha dakika 90? Yeye mwenyewe anajua kama kocha kwenye mfumo wa timu yake ni mbinu gani anacheza nayo. Lakini nafikiri na yeye mwalimu ni muda wa kuongea na mchezaji wa aina ile kwamba Unatakiwa ubadilike. Unapokuwa namba 10, wewe ni kama muhimili wa timu. Ukitoa wale viungo washambuliaji, mtu wakati ni yeye pale anayetegemewa kulisha mipira mbele ikafunge magoli. Sasa unapokuwa una lose lose, una leg leg, tayari lazima kikosi kizima katikati mpaka mbele kiwe kina sheki, kwa sababu mpira ukipotea pale tayari mpinzani anaweza akapata counter attack kurudi wapi? Kurudi golini. Unakuta viungo bado wamejipanga katikati, wanataka kuendelea kwenda kushambulia. Kwa hiyo anatakiwa abadilike. Hii yote hatuwezi kumsema kwa ubaya. Ni mchezaji mzuri na ana nafasi nyingi. Mchezaji mwenye assist na magoli Simba pale, Charles Ahoua muache pembeni. Lakini hizi mistake ni za kimpira. Nafikiri mwalimu kaona ataziangalia namna gani za kuzimaliza. Kwa hiyo tusimseme sana, ana msaada pia mkubwa katika timu. Japo ile kupoa imekuwa ni hapa karibuni, imekuwa ni ya mazoefu ya muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri hata sisi wana Simba tunaomba aweze kubadilika. Yeah.
Na kwa maana hiyo ni kwamba mnasubiri kwa hamu Elie Mpanzu aanze kazi.
Elie Mpanzu tunamsubiri kwa hamu, na ni kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ni mchezaji amezungumzwa muda mrefu, lakini pia ni mchezaji mzuri na ashaanza mazoezi muda mrefu na timu. Kwa hiyo kuna kitu fulani ashakiwini kwa wachezaji wenzie, kuona kama pale mbele nitacheza labda na Steven Desse Mukwala au nitacheza na Leonel Ateba. Kwa hiyo anaona kabisa ni namna gani ya kwenda kulishana pale mbele wakapata nafasi. Lakini si kwamba eti Jean Charles Ahoua ni mbaya tumlete Elie Mpanzu, hatuwezi kumwataki mchezaji. Charles Ahoua amefanya makubwa katika Simba, japo kuna aina fulani ya uchezaji wake ambao watu bado hatujaizoea. Lakini nafikiri unapocheza na unapoambiwa lazima ubadilike. Hata sisi hatupatii kila siku. Kuna siku tunakosea, tunarekebishwa, tunarudi kwenye hali yetu ya kawaida. Kwa kila aliyesajiliwa Simba na nafasi yake, Elie Mpanzu atakuja na nafasi yake, na mwalimu pia anaweza akaamua akacheza na wote wawili. Kwa sababu hata yule Elie Mpanzu anaweza akacheza hata mbele, hata namba 11 anaweza kuicheza. Na huyu Charles Ahoua hata akirudi kiungo anaweza kurudi. Kwani juzi umeona mwalimu alivyoanza? Kaanza kazuia na viungo wengi na beki kibao, kacheza na striker mmoja Leonel Ateba. Lakini mwisho wa siku kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri, cha pili mistake, baada ya kufungwa goli mbili tumerudi tumezuia vizuri, kwa sababu ule mpira ulikuwa ni wa moto. Hatuidharau ile timu, Constantine ni timu nzuri na wameweza kupata matokeo nyumbani kwake, na mechi yote unapokuwa mwenyeji wa mchezo una advantage kubwa, lazima kuna kitu fulani kimekuofa. Kwanza una mashabiki. Mashabiki walikuwa sio wengi sana, lakini vibe lake ni kama walijaza ule uwanja. Kwa hiyo tusikate tamaa wana Simba, tujipe imani na timu imebadilika. Kiukweli hatukuwa hivi. Tulianza ligi tulikuwa tunashinda, lakini tukaja tukasuluhu, tukaja tukapoteza, tukashake kidogo, lakini tumerudi, tuko vizuri, tuko imara. Kwa hiyo tuna nguvu na haja ya kumpongeza mwalimu. Ametutoa sehemu moja, katupeleka, ana njaa huyo, achana naye, katupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo shaka Kei ana njaa, umeona avonuna.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tusikate tamaa wachezaji wetu. Mbona leo hii Debora Fernandes haanzi? Watu wanasema labda kiwango kimekufa, lakini hapana, tuna wachezaji wengi. Mwalimu anaweza akamwamini Okejepha na Fabrice Ngoma, akaona ni wachezaji ambao pale wamemuofa vizuri, lakini mwisho wa siku hawezi kumaliza dakika 90. Tuna Fabrice Ngoma, tuna Mzamiru Yassin nje anasubiri, tuna Okejepha, tuna Debora Fernandes Mavambo. Mwezi kuniambia kiwango cha Dibra kimekufa. Kati hata juzi katika mchezo alivyoingia kuna kitu fulani amekionyesha pale. Wachezaji wote wana umuhimu katika timu na lazima wapishane. Huwezi kucheza wewe kila siku, tupeane shift na wengine wacheze. Kwa hiyo sina shaka tuna pin pin kamera kesho kutwa mambo ni bulbul.
Bulbul, tuko live.
Tuko live.
Unaondokaje?
Naomba usinichezeshe, naumwa mguu. Si unaona sijapona. Naumwa.
Sawa, tuko live.
Yeah, tuko live. Kwa hiyo tukate tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa. Hii ndio hamasa kubwa ya wiki hii. Tukate tiketi tukaijaze Benjamin Mkapa. Mengine yote tuna Jean Charles Ahoua, mnamkatia tamaa ila si bado tunamwamini. Kwa hiyo atafanya makubwa.